Wakaguzi, walimu na nyote mliofika hapa. Mbele yenu ni daraja la tatu kutoka Ati nini?
ABC Koma. ABC Koma.
Wako tayari kuletea mafundisho nayo ni juu ya
Habari za Nabii Eliya.
Ati nini?
Habari za Nabii Eliya.
Na baadaye wataburudisha na wimbo nao ni juu ya
Mapenzi mema ya Mungu.
Ati nini?
Mapenzi mema ya Mungu.
Karibuni.
Habari za Nabii Eliya. Mungu alionyesha ulinzi wake kwa Eliya kwa njia ya kuamuru kunguru kumletea chakula asubuhi na jioni na kunywa maji ya kijito cha Kerithi. Baada ya Eliya kutengenezewa mkate na mjane, alifanya miujiza kwa nguvu za Mungu, unga na mafuta kutoisha.
Alimfufua mtoto wake mwanamke huyo mjane. Eliya alionyesha ujasiri mkubwa mbele ya mfalme Ahabu, hata ikiwa manabii wale wengine walikuwa wameuawa. Eliya alisimama imara na watu wote walikuja kushuhudia ya kwamba Jehova Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Nguvu za Mungu zilionekana wakati wa kutekeleza dhabihu katika mlima wa Karmeli. Fungu za kukariri. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 hadi wa 39. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, Ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kwamba wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa umewageuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu walipoona hivyo, wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Amen.
Mapenzi mema ya Mungu yasiyotambulikana ndiyo mfano wa mbingu kwa ukubwa na upana. Natamani kuyajua, natamani kuyajua, moyo upate amani. Natafuta raha sana na uliko sipajui, natafuta na sioni, roho yangu haituli. Nataka nifike kwako, nataka nifike kwako, nipumzike uliko. Je, panalo jambo kwangu nililotia moyoni, usilolipenda Mungu, mimi sipati amani. Litoe Bwana kabisa, litoe Bwana kabisa, moyo uwe wako sasa. Siwezi mimi kuishi ila Yesu ndani yangu, mambo yangu hayakomi usipoyaondoa Mungu. Usione kitu kamwe, usione kitu kamwe, nisitake ila wewe. Kila dakika nivute na dunia unitenge, wewe Bwana Wetu wa leo, viongozi wa makanisa na nyote mliofika hapo kwa jumla, mbele yenu wanafunzi wa darasa la tatu kutoka huko ABC 2, tuko na furaha kemkem kuwaletea habari juu ya
Habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
Tena.
Habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
Karibuni, makinikeni. Fundisho.
Habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. A. Tukisoma katika maandiko ya Mungu, ni dhahiri ya kwamba Yesu atarudi tena duniani kwa mara ya pili kama vile alivyoonekana akienda. B. Atarudi tena kuwachukua walio wake na kila jicho litauona uso wake. Cha. Siku ya kurudi kwake hakuna aijuaye ila Mungu Baba. Da. Wakati atakapokuja atawafufua waliokufa, atahukumu ulimwengu na wale wasiomwamini watapata adhabu ya milele. He. Nao Wakristo walio na tumaini ndani yake wapaswa kuwa na subira pasipo kusinzia, kusubiri pamoja na kuomba ili waokoke katika adhabu hiyo. Fa. Ni lazima wadumu katika utakatifu, tabia zao ziwe safi wakitumaini kuja kwake. Ga. Pamoja na subira, Wakristo wapasa kutimiza agizo kuu la Kristo la kuhubiri ulimwenguni kote na mataifa yote yawe na ushuhuda. Fungu za ukarimu. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amina. Weni kame, weni kame, tumeka fitiwe, holy jewels, precious jewels, is loved and is so. Like the stars on the morning, his brightness adorning, they shall shine in their beauty, bright.
Asante, asante wana Mwengenye, wana Mwengenye, Bwana awabariki sana kwa kazi nzuri. Asante, asante, ubarikiwe sana. Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwa wana Mwengenye.
Shukrani kwa Mola kwa kanisa wetu wa leo, viongozi wa makanisa, walimu, wazazi na watoto wenzangu, na nyote mliofika hapo kwa jumla. Walio mbele yetu sasa hivi ni darasa la tano kutoka huko ABC Mwani. Tuko na furaha kemkem kuwaletea habari juu ya
Habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
ati nini
Habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
na baadaye muumbo mfano.
Habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Ukisoma katika maandiko ya Mungu, ni dhahiri ya kwamba Yesu atarudi tena duniani kwa mara ya pili, kama vile alivyoonekana akienda, atarudi tena kuwachukua walio wake, na kila jicho litauona uso wake. Siku ya kurudi kwake hakuna ajualo Mungu Baba. Wakati atakapokuja atawafufua waliokufa, atahukumu ulimwengu, na wale wasiomwamini watapata adhabu ya milele. Nao Wakristo walio na tumaini ndani yake wapaswa kuwa na subira pasipo kusinzia, kusubiri pamoja na kuomba ili waokoke katika adhabu hiyo. Lazima wadumu katika utakatifu, tabia zao ziwe safi kwa kutumaini kuja kwake. Pamoja na subira, Wakristo wapaswa kutimiza agizo kuu la Kristo la kuhubiri ulimwenguni kote na mataifa yote wawe na ushuhuda. Fungu za ukariri. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi ningeenda na kuandalia mahali, nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amin.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomtema mate walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomtema mate walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda,